Niseme nisiseme? Wacha mnisikize. Wewe Kasongo, umetangaza vita na watu ya pale chini, umetangaza vita. Mimi niko hapa Gikomba, SHA inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Hii SHA ni wizi wa pesa ya Kenya, waliiba 103 billion. Mimi nimeuliza Duale, jibu ni kwa nini inafanyiwa Dubai? Kwa nini claims? Kwa nini claims inafanyiwa Dubai? Nimeuliza Duale, kwa nini unalipa milioni 600 kila mwezi kwa kampuni yako? Nimeuliza Duale, kwa nini ile mtandao ya kijamii ya kuonesha nani analipwa na SHA uliondoa? Yeye kujidefend anasema ati mimi napiga Wasomali. Mimi nakuuliza Duale, ukiiba pesa ya SHA, jamii ya Wasomali hawakuwa hapo, wewe ndio uliiba, hapana Wasomali. Harambee! Hiyo kampuni Aden Duale umeweka Dubai, Wasomali are not part of that company iko Dubai. Wewe Duale, ile pesa umeiba ya SHA unajenga mall pale Karen na ingine pale Kilimani. Wasomali are not part of your corruption. Keep the Somali community out of your corruption. Wasomali ni watu waungwana, ni wafanyibiashara, ni Wakenya wastaarabu, ni watu wako na bidii. Usiingize jamii ya Wasomali kwa mambo ya ufisadi. Wewe Aden Duale ndio mfisadi kama mtu binafsi. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi naambia nyinyi watu ya Gikomba, mimi najua mmeumia. Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres, anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, tukitafuta serikali tuliambia Wakenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Harambee! Kasongo aende asiende? Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mlifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako turegeshe watu ya Gikomba. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Riggy G ako kadi je nyinyi? Riggy G ako kadi je nyinyi? Sasa ndio nialike viongozi. Huyu Kasongo nimesukuma yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nisukume nisisukume? Nisukume nisisukume? Huyu Kasongo tumekimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Leo jana Rais Uhuru Kenyatta amesema kila mtu asikize ground. Je, nyinyi? Ameita kanisa ya Na kuwadanganya. Tunaambia mabishop, tunaambia mapasta, tunaambia.